Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen this time around kutoka katika mitandao ya kijamii bwana, ni countdown list zimeanza tena upya ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022, ikiwa ni Januari takriban kama tarehe 9 hivi Januari, ni kwamba bwana listi imetoka, listi ya kwanza kabisa ya mafanikio ya wasanii katika game hii hapa ya Bongo Flava katika mtandao wa YouTube, moja kati ya platform ambazo zinawapa heshima, zinawapa popularity, kipato na kusambaza kiurahisi zaidi kazi zao, iwe ni video na audio, zote huaga tunakutana nazo YouTube kiurahisi sana. Sasa kwa mwaka huu hapa 2022, kwa mwaka uliopita 2021 tumeshazungumza na tumesha check countdown list ya wasanii kadhaa ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huo, lakini so far so good kwa mwaka huu hapa 2022 imetoka list ya kwanza kabisa, countdown ya kwanza kabisa ya wasanii 10, top 10. Top 10 artist ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2022 ikiwa ndo kwanza Januari tarehe 9. Bwana, hii hapa ni orodha ya wasanii 10, yani top 10 artist kutoka Tanzania waliofanya vizuri kwa kutazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa wiki ya kwanza ya mwaka huu hapa 2022 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 Januari. Bwana, hii ndo list countdown yenyewe, na kwa list hii hapa bwana tunaona kwamba kuna mapinduzi yamejitokeza kwa mara ya kwanza. Tukianza kwa top 10 tutaanza kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Namba 10 ni Zabron Singers ambao wenyewe kwa wiki hii hapa ndani ya mwaka huu hapa wa 2022 so far wameingiza views takriban 233,000. Pia vile vile wako na kwenye namba 9 yuko hapa anafahamika kwa jina la Martha Mwaipaja. Huyu ni mwimbaji wa Injili yani gospel akiwa na views 241,000, ikiwa ni mwezi ndani ya wiki moja tu bwana, ndani ya wiki moja tu ya kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa 2022. Ukiachana na huyo, namba 8 ni Mbosso Khan kutoka WCB akiwa na views 327,000 ndani ya wiki moja hii hapa ya mwaka huu hapa 2022. Namba 6 ni Lava Lava akiwa na views 392,000 ikiwa ndani ya wiki moja kama nilivyosema as usual. Namba 5 ni Zuchu akiwa na views 427,000. Namba 4 ni Alikiba akiwa na views 481,000. Namba 5 ni Rayvanny. Sorry, namba 4 ni Alikiba. Hapa ni countdown nimejisahau. Namba 4 ni Alikiba akiwa na views 481,000. Namba 3 ni Rayvanny. Namba 5 alikuwa ni Zuchu, namba 4 ni Alikiba, namba 3 ni Rayvanny akiwa na views 587,000. Namba 2 ni Harmonize Konde Boy akiwa na views 882,000 na namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na views 1,021,000. So hiyo ndo listi ya wiki ya kwanza kabisa ya mwaka huu hapa 2022 kwa wasanii kutoka Tanzania ambao wamefanya vizuri huko YouTube kwa upande wa views kama nilivyokueleza. Na mapinduzi ambayo nimeyazungumzia ni kwamba kwa kawaida bwana tumeshazoea kuona kwamba namba 1 ni Diamond, namba 2 ni Rayvanny kwa upande wa views, and then namba 3 ni Harmonize. Kwa sababu hiyo ni kutokana na ukubwa wa channel. Ukubwa wa channel ya YouTube ya Rayvanny ana takriban zaidi ya subscribers milioni 3, Diamond akiwa na milioni 6, Rayvanny ana milioni 3, Harmonize ana milioni 2.9. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kutokana na ukubwa wa subscribers unasaidiaga sana views nao pia kuwa juu, lakini pia vile vile promotion ya Rayvanny iko ya hali ya juu, wanafanyaga, nadhani unafahamu kwamba WCB wanajitahidi sana kumpromote Rayvanny kuliko msanii yoyote yule hapa Tanzania. Promotion ya Rayvanny ni bab kubwa, so ndio maana tunaonaga kwamba katika streaming na katika views huaga Rayvanny anakuwa juu ya Harmonize. Lakini nimeshazungumza, nimeshaichambua vizuri sana hii issue mwaka jana kwamba Rayvanny anapiga streams nyingi, lakini kwenye issue ya pesa ni ndogo, kwa sababu pesa nyingi sana inaishia WCB katika kampuni. Lakini Harmonize anakuja nyuma ya Rayvanny, lakini katika swala zima la pesa Harmonize anaingiza hela yake yote mfukoni kwa sababu hayuko chini ya lebo yoyote. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini it is what it is. Rayvanny this time around ni kwamba amefunikwa na Harmonize. Kitu.
Ambacho kimeshangaza hata mwenyewe pia nimeshangaa kuona hilo kutokana na hizo factors ambazo nimeshazizungumzia. RAYVANNY bwana, kazi zake za mziki huwaga zinatangazwa mpaka Marekani kwenye mabillboard New York Times Square kule Marekani, promotion inapigwaga ya hali ya juu, lakini tumeshangaa Harmonize amemchana kiurahisi tu ndani ya mwaka huu hapa 2022. Na ukiangalia ni kwamba kwa mwaka huu hapa ni kwamba Harmonize hajaachia kazi nyingi. RAYVANNY ameanza tu na kuachia kazi ya nyimbo ya video ya Rara na vitu vingine kama hivyo, lakini mambo ndio hivyo yalivyo. So it is what it is. Bwana, ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza kuweka maoni yako, lakini ngoja kwanza tucheki hapa baadhi ya comment za wadau tofauti tofauti walivyozungumza kuhusiana na hiyo issue ambayo imetokea. Kuna mtu hapa anaitwa Try Me 230 amesema bwana siku moja atakuwa RAYVANNY juu hapo, subiri muone. Sasa hii sijui kama itatokea kwa sababu RAYVANNY mwenyewe ameshaanza kushuka, Harmonize anapanda kwa kasi sana. Kwa hiyo namba 1 Diamond, namba 2 Harmonize, namba 3 ndo RAYVANNY. Kuna mtu hapa amekuja amesema bwana wewe umepanga kishabiki. Kuna mtu mwingine anaitwa hapa Zangalona amesema kwamba mimi nauliza swali, kuna lebo ngapi Tanzania za mziki? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Matias Emma 6 amesema bwana hapo Harmonize na video zake mbili zipo online. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Jonas Liza amesema kwamba WCB si mchezo. Of course WCB bwana, wasanii wao karibuni wote wameingia katika listi hiyo. Lakini huyu hapa anaitwa Harka 542 amesema bwana Simba Platnumz mfalme wa Afrika pamoja na watoto wake 9. Zanglon amesema amerudi tena akasema kwamba bwana kila siku top 10 WCB wamo wengine. Je, huyu hapa anaitwa Trech Red Room Fighter amesema bwana jamani Ray amepigwa na kitu kizito raundi hii. Ya huyu naye pia nadhani amenotice kitu ambacho nimekizungumza kwamba RAYVANNY amepigwa na kitu kizito this round na Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Ibraah Chili na ANJELLA vipi wako wapi? Kuna mtu hapa anaitwa Top iPhones amesema bwana suala sio kuwa wa kwanza, suala ni kupop up kwenye kila top 10 inayotoka, mikono juu. Bwana. Kuna mtu mwingine tena hapa na yeye pia amekuja ameweka maoni yake amesema kwamba jeshi. Kuna mtu hapa anaitwa Duli Junior 7 amesema kwamba bwana chanzo tafadhali, yani alikuwa anataka ajue kwamba chanzo cha hizi takwimu zimetoka wapi. Kuna mtu hapa anaitwa How Top 3 wote wana ngoma mpya mwaka huu kwenye channel zao. Alikiba baba lao. Huyu ameandika hivyo Joel Story. Yeye amekuja kumtetea. Kaja kumtetea Alikiba kwamba hajaachia kazi hivi karibuni. Lakini kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la wiki moja. Huyu anaitwa CK amesema kwamba wiki moja hiyo ni hatari. Bwana sijaelewa vizuri. Kuna mtu mwingine hapa bwana Simba na watoto wake. Kuna mtu mwingine bwana unyama sana na kubali official na kulezi TZ amesema hivyo. Hidaya Johnson amesema bwana WCB ni wa moto kweli kweli. Bwana. So hiyo ndio issue ambayo imepop ni kwamba Zuchu, MBOSSO, Lava Lava, RAYVANNY na Diamond yumo humo ndani akiongoza, lakini namba 2 ni Harmonize Konde Boy, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2022. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.